Zungumzia Bajaber na hata timu ya taifa, kocha alisema hawatamharakisha kama alivyokuwa anasema Hans kwa sababu ametoka kwenye majeraha pia. Yes, kwa hiyo Simba pia nadhani wampe muda. Yaani anahitaji kurecover vizuri ili tumuone tuone huo ufundi wake. Huyu mchezaji atakuwa anajua boli. Mimi kusema ukweli sijamuona sana, kwa hiyo siwezi nika.
Na kwa taarifa ambazo nilipata ni kwamba alikuwa kwenye hatua nzuri ya kurecover, kwa sababu hata akiwa na kambi ya timu ya taifa alikuwa anafanya mazoezi ya peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni aina mchezaji ambaye msimu ukija kuanza atakuwa fit enough. Atakuwa yuko fit.
Ule upande wake nani anacheza huo upande anaucheza sasa ndio.
Zaidi anatumia mguu wa kushoto. Miguu yote inatumika, lakini zaidi anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo ni mtu sahihi kucheza upande wa kulia, kwa maana upande ambao amekuwa anacheza zaidi Kibu Denis, umeona, ndio upande ambao Bajaber anaenjoy zaidi, ingawa ukimpeleka kushoto pia anacheza.
Okay.
Ndio kama ambavyo tumezungumza, yani mpira wa kileo una hao invited wingers, watu ambao mara nyingi hawakumbatii mstari wa pembeni, badala yake wanaanzia movements pembeni wakiwa wanaingia ndani, wanafanya underlapping movements. Na ukitazama Fadlu na Simba yake anahitaji kuwa na hao mawinga wawili ambao wanacheza zaidi kwenye pockets, wakiwa wameungana na namba 10, kwa sababu Fadlu anaamini ana mafullback wawili ambao wote ni hybrid, wana push mashambulizi, wanaukumbatia mstari wa pembeni. Kwa hiyo anahitaji mawinga ambao wanaingia ndani zaidi. Kwa hiyo ukiwa na advantage ya kuwa na hao mawinga ambao wanatumia miguu yote miwili kwa uzuri, lakini wana uwezo wa kucheza zaidi kwenye maeneo finyu, means ni advantage. Kwa hiyo sehemu ambako anacheza ushindani na Kibu Denis utakuwa ni mkubwa sana, lakini bado kuna bwana mdogo Chasambi pia naye amekuwa anatumika pia kwenye hayo maeneo. Ndio kama ambavyo tumezungumza, kuna Budo Mutale pia naye anacheza pia kwenye hayo maeneo. Unahitaji kuwa na ushindani kwenye kila nafasi, unahitaji kuwa na wachezaji wawili watatu kwenye kila position ambao wana uwezo wa kucompete na kumpa mwalimu kitu sahihi kuelekea kwenye mechi husika. Ndio tunazungumzia kikosi kipana. Kama umewahi kusikia huo msemo kwamba fulani hawana kikosi kipana, ni kwa sababu wana first 11 ambayo ukiwaangalia wachezaji wanarudiana wale wale. Lakini tukirudi kwenye uhalisia kwamba wachezaji wanne watano wameumia, nani anacheza, unakuwa ni mtihani.
Okay, kabisa kabisa. Asante. Jessica, unataka kusema kitu hapo bwana?
Hapana, sina cha kuongeza. Kikubwa nasubiri kuona akifika nini ambacho atakifanya.
Akifika nini ambacho atakifanya, na nimejaribu kumpigia coach Etienne Ndairagije, ndo kocha wake, na kumbuka amechukua pia ubingwa pale. Yes, kwa hiyo kama akishika basi tuweze kuzungumza naye, lakini kama hatoshika basi tutaendelea kumtafuta katika vipindi vingine. Lazima mimi niwasikilize hawa.
Ngoja nikupatie huyu.
Nipatie. Mwenyekiti wa timu naye nimemtafuta hapa. Sijaona simu yake akishika. Unajua hawa ndugu zetu bwana na wao wana utaratibu wao, lakini ngoja tuendelee kutafuta pia. Niungane na Bonga Boli, mwandishi mwandamizi huyu, maana anafuatilia kwa karibu sana ligi ya pale Kenya. Kama Bonga Boli mwenyewe tuzungumze naye, na namuona kwenye line ya simu hivi sasa.
Bonga Boli.
Bonga Boli, habari za asubuhi.
Kwema, nashukuru. Vipi mzee?
Bwana, salama kabisa, tuko na wewe live hapa kupitia Crown Sports. Tulikuwa tunamjadili Mohamed Bajaber, mchezaji wa Polisi ambaye amesajiliwa na Simba. Vipi, yuko sawa sawa, vitu vimo mguuni, kwa maana anaweza akaendana na kasi ya mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambayo inaonekana kuwa na spidi kweli kweli, Bonga Boli.
Juma, wewe na mambo yako ya unajua, mwalimu anapoamua kumsajili mchezaji husika ama wale mascouts wana sababu kuu, kuna kitu ameona cha ziada na wanaona labda pengine kuna kitu ataingiza kwa maana chachu katika kikosi. Unapozungumzia dribbler mzuri katika kutulia na ngoma, pia vile vile accurate passes na movement zake kwenye spaces, bila shaka ni jambo ambalo la kupigwa mfano na ni mpambanaji. Kwa hiyo hana mambo mengi uwanjani, kazi yake kubwa tu ni kushughulikia ngoma mandimu, tunavyosema jijini Nairobi.
Na unaona kasi ukiangalia ligi ya Kenya ule ushindani na ligi ya Tanzania kuna ushindani ambao ni tofauti kidogo. Anapaswa kuongeza nini Bonga Boli? Na wewe umekuwa ni mwandishi wa siku nyingi, unafuatilia pia hata ligi kuu ya Tanzania bara hapa.
Ya ligi ya Tanzania ina kasi, maanake mpira wa leo ni mpira mchezaji lazima awe na kasi kiasi cha haja. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kudumu katika eneo lake. Sioni kama ana kasi kama unavyo labda pengine anticipate, lakini kubwa zaidi mchango wake katika kupata mpira, kupokeza wenzake kwa maana assist, na pia vile vile uwezo wa kulenga shabaha. Unajua, unaweza kuwa ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi, unaona eh? Unaweza kuwa una kasi lakini unakuwa wasteful kama baadhi ya wachezaji ambao tumeshuhudia ulimwengu huu. Unakumbuka wakina Pepe wakiwa pale Arsenal, mikimbio mingi lakini matokeo labda pengine ni ovyo, lakini kubwa zaidi naamini kwamba anaweza kuwa slow but sure katika taratibu zake, lakini kasi ipo, ni mchezaji wa wastani katika kasi, lakini technicality in terms of kuwa mzuri katika taratibu za kuweza kutumia nafasi na pia vile vile uwezo wake hata hivyo kutoa mchango mkubwa kwa faida wenzake kwa ajili ya timu ya kupata matokeo chanya.
Hapo umezungumza vizuri, na maana mchezaji ni slow lakini mwenye uhakika na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo hiyo sasa ni kazi kwa wale ambao watakuwa nawapikia msosi pale mbele, gozi la ng'ombe akiwapikia, basi watu waweze kuzibadilisha kuwa magoli pasina shaka.
Kama Zizu vile, unajua Zizu kwa mtu wa kasi sana kama Ronaldinho, lakini kazi yake uliyashuhudia, sio?
Yeah.
Slow but sure.
So, yeah, inategemea na yule ambaye anamjengea mazingira rafiki ama ufalme. So it's a teamwork. That's why tunasema kikosi ni teamwork at the end of the day.
Basi Bongaboli, sisi tunakushukuru na bila shaka CHAN maandalizi yanaendelea hapo na timu ya taifa, sio?
Ya maandalizi yanaendelea, kila mmoja anasubiri kushuhudia michuano hii, maanake ni Kenya, Uganda na Tanzania. Ana kwa mara ya kwanza, lazima kwa vyote vile tuweze kujizatiti. Wachezaji wote wanaambiwa siku zote mcheza kwao na mara mbili hutunzwa na kutuzwa. Kwa hiyo lazima mataifa yote matatu katika ukanda huu iweze kuonyesha kitu, licha kuwa ndio tunaonekana kuwa vibonde ama wanyonge, lakini sasa tupo katika himaya yetu, lazima tuonyeshe kwamba inawezekana. Viwanja vimeboreshwa, mazingira tulivu. Sasa ni sisi kwenda kushuhudia udambwi udambwi kwa macho yetu mawili na macho ya nyama katika nyuga mbalimbali.
Mambo ni bahua bahua mzee.
Wape salamu wapambanaji, mafundi wa kuchambua ngoma studioni.
Wanakusikiliza vizuri sana. Asante sana mzee.
Asante.
Asante sana Michael Were, Bonga Boli huyo mchezaji hana speed. Sasa wasiwasi wangu kule kwa Kibu, ujue speed ya Kibu si mnaielewa lakini.
Eve, ngoja nikuulize kitu. Unahitaji kuwa na wachezaji wa kila aina. Unaenda kukutana na timu ambayo imepaki basi.
Okay.
Yaani tusisahau kwamba Simba ni timu kubwa ambayo kwenye mechi 30 za ligi kuu karibu mechi 20 wapinzani wanaokutana nao wanawaheshimu Simba, wanakaa nyuma,
Unakimbia wapi? Ndio.
Definitely.
wanafunga basi. Sasa wakifunga basi, Kibu anapata mwanya wa wapi wa kukimbia? Unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako skillful, wana uwezo wa kucheza kwenye maeneo finyu katikati ya huo msitu wa timu pinzani ambazo zinapaki basi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na hao wachezaji. Na ukitazama Simba msimu uliopita walikuwa wana Mpanzu, ana huo uwezo wa kucheza kwenye maeneo finyu, kuwafungua wapinzani.
Yeah.
Budo Mutale akiwa kwenye ubora wake ni miongoni mwa wachezaji wenye skills kweli kweli. Nao wanaongezeka Mohamed Bajaber. Unahitaji kuwa na hao watu. Kwa hiyo kwenye mechi 20 ukifanikiwa kuwa na hao wachezaji watakusaidia sana. Lakini pia Simba ametengeneza ufalume wake kwenye michuano ya kimataifa. Simba akija kucheza na timu hapa Tanzania, wengi wao wanapaki basi. Yaani timu nyingi zinapaki basi zikikutana na Simba hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Na Simba amekuwa ana struggle kwenye baadhi ya moment kupata magoli ya kutosha. Nitakwambia msimu uliopita Simba akiwa nyumbani, sina kumbukumbu kama alishinda zaidi ya goli 2. Kama kuna mechi alishinda zaidi ya goli 2 kwenda mbele.
Zaidi hapana.
Umeona? Mechi ambayo alifunga magoli mawili ni dhidi ya wale wa Misri wale.
Ambayo ilikuwa ni wakaenda kwenye changamoto na kwenye penalty.
Kwenye changamoto ya penalty. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Simba walikuwa wana uhaba wa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kucheza zaidi kwenye maeneo finyu. Timu pinzani ukizitazama, mfano kama Azam, walikuwa na Chekana Diakite ambaye kwa bahati mbaya ana struggle, lakini ni mtu ambaye anaweza kufanya hivyo.
Yanga ukitazama watu kama kina Pacome Zouzoua, ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, ni aina ya watu ambao wanaweza kufungua defense ambayo imefungamana kweli kweli.
Yeah.
Kwa hata Simba walikuwa wanahitaji kuwa na wingi wa wachezaji wa hivyo. Kwa hiyo ni kweli Mohamed Bajaber anaweza kuwa yuko slow, lakini ana vitu mguuni, anachukua wawili, watatu, wanne, watano, anafanya mambo
Mguuni. Anawekea watu pale.
Kitu ambacho
Na kama kina Soa wapo, kina nani ukiwawekewa pale.
kwa sababu unajua ukiwa na mtu ambaye anaushikilia mpira inabidi mfate wanne, watatu kuweza kuchukua mali.
Yeah.
Mkimfuata watatu means kuna mianya mmeiacha wazi ambao wachezaji wengine wa Simba wataitumia kufanyaje? Kuscore magoli. Ndio umuhimu wa kuwa na wachezaji ambao wako skillful. Kwa hiyo ongezeko la Bajaber kama atakuja ku click itakuwa ni addition nzuri kwenye kikosi cha Simba.
Alafu Juma pia unajua kwenye ule upande wa Kibu, Kibu anacheza kule kwenye ile timu kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anamchallenge.
Yeah.
Unaelewa?
Okay.
Kuwa na mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la mbele hakupe namba, unatarajia tu kwamba work rate yake uwanjani. Of course ni muhimu kuwa na wachezaji kama hao, lakini mpira sasa hivi umebadilika Juma. Tunahitaji kuwa na wachezaji ambao wanakupa kitu timu ikiwa haina mpira na wanakupa kitu timu ikiwa ina mpira. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji ambaye anacheza kwenye hilo eneo, ana uwezo zaidi wa kupika japokuwa yuko slow, ni better kuliko hata huyo Kibu Dennis.
Ambaye anakopa kitu kingine na namba yake iko chini.
Yani yes, definitely. Yani sasa unajua Kibu ni mchezaji ambaye anakupa tunasema ile energy akiwa uwanjani.
Yeah. Yeah.
Tunahitaji kuwa nao watu, lakini unamuona Elie Mpanzu hakupi hiyo energy kama anayokupa Kibu Dennis. Lakini leo wale wangekuwa wanacheza nafasi moja, ukamuuliza hata kocha kwamba kati ya Kibu Dennis na Elie Mpanzu nani aanze kwenye timu yako, watu watakwambia tunaanza na Elie Mpanzu. Kwa nini? Ni kwa sababu tunahitaji magoli, tunahitaji creativity kutoka kwa watu wa mbele. Ndio maana tunakuwa na viungo wakabaji hapo chini. Tunahitaji wewe unapocheza mbele uwe una uwezo wa kuproduce zaidi, kitu ambacho Kibu Dennis hakupi.
Asante Anne Kibona, mwanadada anasema anatupenda sana na hivi jezi za Stars anazipata namna gani? Na nadhani leo inabidi hapa nikimaliza pia utaratibu, naona namna gani naweka utaratibu watu kufata jezi hapa. Watu wazipate jezi hapa. Jezi ninazo container za kutosha pale.
Container
Yes, nilete humu, nizimwage hapa watu waje waokote jezi.
na Brook Tiger ananiuliza jezi hapa vipi Juma?
Wacha tumalize leo wala mzee uniamini.
Container.
Asante sana, nimeona wote ambao mnatuandikia. Sasa kabla ya kwenda kwa kocha Marcio Basilio Maximo ambaye amerudi na kanenepa, by the way, nimemwona
Amenenepa na age imeenda.
Lakini mbona amekuwa kijana zaidi?
Acha mambo yako Hans bwana.
Hamna bwana Hansi bwana
ajawa kijana bwana.
Mbona kama nimemwona kama
wewe.
No.
Au unaongea kinyume?
kijana, au kwa sababu amenyoa?
Amenenepa tu.
Au
Au kwa sababu
Sasa hivi
anaongea kwa kinyume?
amenyoa?
65 atakuwa anafika yule sasa hivi.
Mkubwa.